Siku ya jana kuna picha ambazo zilikuwa zinaonyesha wakazi wa airport ya Kia wakiwa nyumba zao wakiwa wamevunjiwa, na wakawa wamezungumza kuhusiana na namna ambavyo serikali imeweza kuvunja nyumba hizo. Hii huenda ni serikali mara baada ya kuweza kuona wakazi hao wamekuwa wameshindwa kuondoka katika maeneo hayo ambayo serikali ilikuwa imepiga marufuku na iliwaambia itawalipa fidia endapo tu watakuwa wameondoka. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X kwenye ukurasa wa Tundu Antipas Lissu, yeye ameandika hivi mara baada ya kuziona hizi picha ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ameandika, nikinukuu hapa, amesema serikali ya Samia Suluhu Hassan siku ya jana imevunja makazi ya Wamasai wa Sanya Station karibu na airport ya Kia. Lengo ni kukabidhi eneo lao kwa kampuni ya Oman Airports ya Oman. Kauza bandari na misitu yetu. Anafukuza Wamasai NGORONGORO, sasa anagawa na viwanja vya ndege, bado mnasema kazi iendelee. Kwa hiyo hayo ni maoni tu ya Tundu Lissu mara baada ya kusikia hizi taarifa ambazo zimekuwa zikienea kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kupitia kwa watu wengi ambao walikuwa wanazieneza hizi. Moja kati ya picha ambazo zimekuwa zikisambaa zaidi na zaidi zikaonyesha hao wakazi wakiwa wamebomolewa haya makazi yao ambao walikuwa wakiishi. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu akasema jamani, huu sio utani, ujue sisi wazito sana kureact, mwisho wa siku tutakuta tumeshauzwa na sisi. Mtu mwingine anasema Tanzania yetu mbona mnanyanyasa sana. Mwingine anasema kazi haiwezi kuendelea kozi, huu ni unyanyasaji utaishia lini? Mwingine anasema Tanganyika itauzwa yote kisha tuhamishe kwetu. Mtu mwingine anasema Mzanzibari anayeuza ardhi za Watanganyika, Nyerere ulikuwa ukiongozwa ama akiweka adhabu, ni Nyerere ndiye aliyefanya muungano bila ridhaa ya wenye nchi, na aliyepoelezwa ubaya wa muungano bado akingali hai aliulizwa waliohoji. Leo tunateswa na Wazanzibari sio na uchungu na sisi Watanganyika. Mtu mwingine akasema CDF alikerwa na wahuni waliotaka kumpoka mama rais wetu. Sasa sijui ilitaka kuandikwa nini. Mtu mwingine anasema hii inaruhusiwa na wananchi sisi wenyewe. Sasa kama Dodoma kila niliyemwambia tuandamane anasema haimsaidii kitu, ubinafsi wa woga umekuwa mkubwa sana. Mwingine akasema hii nchi kila shamba la bibi, kila mtu anajichagulia eneo afikie bei wanampa bila kujua wananchi wanahitaji pia japo makazi ya kuweza kuishi. Mwingine anasema una shida mahali wewe, kila kitu Waarabu mara Oman, unakuwa mwanasiasa asiyejitambua sana, tanguliza maslahi kwa nchi, huna shukrani kabisa hata kwa kigogo. Mheshimiwa sana kiongozi wako wa nchi, huna uzalendo na hakuna wa kukuamini tena, labda mjinga ambaye haelewi jambo lolote. Mwingine akasema nafikiri hao wananchi watakuwa wameshalipwa fidia zao, serikali haiwezi kufanya zoezi la uvunjwaji wa makazi bila kuhakikisha fidia kwa wananchi wake, hasa kwenye maeneo sensitive kama hayo. Muda mwingine tupate taarifa za uhalisia ndio tutoe mawazo yetu. Mwingine anasema kwa taarifa yako, serikali ya Samia tunaendelea kuchagua and Samia tutamchagua kwa kishindo 2025. Uone siasa sio maigizo kama unafanyavyo, siasa ni game. Stay tuned, utarudi huko Belgium kwa miguu. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Tundu Lissu alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.